Asanteni sana na washukuru sana kwanza hapo kujumuika Jumapili asubuhi, na District Commissioner mwenyewe amekuja hapo. Tunatanguliza shukrani yetu ya dhati kama kiongozi wa Lions kwamba tunakushukuru sana kwamba ujio wako inaonyesha kwamba seriousness ya hiyo issue iliyokuwepo hapo. Na leo tumekusanya maplastiki mengi sana, na hizo plastiki unaona tumeizoa leo, ingeenda baharini na ingeua masamaki zetu, dagaa zetu, na wote tunajua kwamba hapo feri hapo ni karibu sana, na wavuvi wetu pia wanategemea hizo dagaa na zinakuja mjini kula. So tumefanya hayo kidogo na wanachama wangu wa Alliance waliojitokeza leo asubuhi saa 1. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naona kidogo ngumu kutoka kitandani saa 1, lakini nimesema bana, kuna kazi ya jamii, lazima wote tujitokeze na tufanye kazi hayo kidogo tulioweza. Na kwenye hiyo kidogo tumefanyikiwa. Na washukuruni sana, na washukuruni wadau wengine waliojumuika. Kuna Wekesa, kuna watoto, kuna masponsors wengi sana waliojitokeza. Masponsors ni Medina, D365, manispaa yenyewe na wengine wote waliotokeza kwa hali na mali, Wegesa takataka na wengine wote waliotokeza kwenye hali na mali kuifanyikia hiyo zoezi. Nipe Fagio pia na washukuruni sana, wao wanakuwa wadau kwenye zoezi zote za kutusaidia kuweka mazingira yetu vizuri, because wamesema, walengo wamesema tuliridhi ardhi sio, na tutaiachia. Haya, so hiyo ndio jukumu letu tunatekeleza leo. Asante sana District Commissioner.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa wilaya wa Lions Club, uongozi mzima wa Lions Club, taasisi zote, wenzangu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, wananchi wote ambao tumejitokeza, asalamu alaikum. Awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana sana ndugu zetu ya Lions Club ambao wao wamefanya kazi kubwa ya masuala mengi ya jamii, lakini kipekee leo hii tumewaona wakishirikiana na wadau mbalimbali ambao wamekuja kwenye ufukwe huu kuona namna gani wanaweza wakaokoa maisha ya viumbe hai ambavyo viko baharini, lakini pia na watoto wetu ambao wanakuja kucheza katika fukwe hizi. Leo hii tumeshuhudia, na bahati nzuri mmeona wote hapa, plastiki ambazo zilikuwa zinaenda baharini zimetoka nchi kavu, lakini pia unaona kuna vihatarishi kama sindano hizi ambazo pia zimeokotwa zimetoka huko nchi kavu zinaenda baharini. Athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba viumbe hai ambavyo viko baharini vinaenda kufa kwa sababu vitaenda kula vitu vya plastiki, lakini pia kuna vitu kama sindano. Lakini athari nyingine kwetu sisi kama binadamu, ukiangalia leo hii ni weekend, Jumapili, watoto wamekuja kuburudika na familia. Vifaa hivi vinatoka huko vikija baharini vinarudi tena, kwa sababu bahari haiwezi kukaa na uchafu. Uchafu unarudishwa kwetu. Lakini madhara yake ni kwamba utakapokuwa unapita kwenye mchanga, unaamini unapita kwenye mchanga ambao uko salama, kumbe mchanga ule unaopita kuna sindano. Sindano hii huwezi kujua huyo mtu aliyejichoma ana nini. Unaweza ukajikuta pia ana ugonjwa wa kuambukiza akakuambukiza na wewe. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana. Rai yangu kwa wana Dar es Salaam wote, kwa sababu hapa kuna mto ambao ndio unapoingiza maji yake baharini. Huwezi kujua vitu hivi vinatoka umbali gani. Wito wangu kwa wana Dar es Salaam wote, tuhakikishe vitu tusitupe. Takataka zetu sasa ni mali. Takataka kama plastiki ni mali. Takataka kama chakula kinachobaki ni mali. Hivyo badala ya kutupa, tuwe tunahifadhi tofauti tofauti. Lakini nitake makampuni yote yanayohusika na kukusanya takataka majumbani, kwa kipindi hiki waache kukusanya tu matakataka kwa ujumla. Takataka zikusanywe kutokana na aina yake. Takataka za plastiki wapeleke kwenye majumba ya watu, wawaelimishe kwamba takataka za plastiki zitupwe hapa.
Takataka ambazo zinatokana na boksi zitupwe hapa, takataka zinazotokana na chakula zitupwe hapa, ili wale wanapopeleka sasa dampo wapeleke takataka ambazo ziko katika maeneo tofauti. Lakini niwasihi pia tusitupe vitu au takataka kwenye mito. Mito inasafirisha kipindi cha mvua, inasafirisha zile taka kuja baharini, na bahari haikai kama na uchafu kama tulivyosema, aidha samaki watakula au sisi binadamu ambayo tunakuja kuogelea au kukaa kwenye bichi tutapata hayo madhara. Lakini jambo jingine, naomba nitumie hadhara hii kuiambia jamii kwamba sisi kama jiji tuko kwenye mpango wa kuhakikisha bichi hii inaendelea kuwa bichi bora, kwa sababu unajua kuna wakazi wako maeneo ya hapa ya karibu wanaitumia hii bichi. Serikali imetumia fedha nyingi kuboresha, na ndio maana ukiangalia unakuta watu wengi wanafanya mazoezi. Sisi kama jiji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kuna mifereji ambayo inatoa maji machafu kutoka kwenye maeneo yetu kuleta baharini, lakini imetokea baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Hiyo naomba nitoe rai kwa wale watu ambao sio waaminifu, wanatumia hii mifumo ya kutoa maji ya ardhini kuyapeleka baharini, wanaingiza maji taka kwenye ile mifumo. Sasa hiyo inafanya bichi hii kutoa harufu. Bichi hii inaonekana sio rafiki kwa watu kuja kukaa na kuogelea. Sasa ni wasihi atakayekamatwa, kwa sababu saa hizi tuko kwenye msako, atakayekamatwa sheria kali itachukua mkondo wake. Basi na kusema hayo, niwashukuruni tena Lions Club na wadau wote ambao Mheshimiwa Rais umewataja hapa. Niwashukuruni sana. Sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana pamoja nanyi. Leo hii tuko kwenye hii bichi, kesho mko kwenye maeneo mengine. Maeneo yote ambayo mtakaona sisi kama serikali tunaweza tukashirikiana, mtu alike, tutakuja kushiriki nanyi. Na leo hii mlimwalika mkuu wetu wa mkoa na alipenda sana kuja kushiriki pamoja nanyi. Kwa sababu ya ratiba ambazo zinamkabili, akasema siku nyingine atashiriki pamoja nanyi katika kuhakikisha mnashughulikia shughuli zenu ambazo za kijamii kama mtakavyokuwa mmezipanga. Asanteni sana.